Kwa nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu juu ya hoja iliyowasilishwa na Mheshimiwa Tarimo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Tarimo kwa hoja hii ambayo binafsi imenisumbua kwa muda mrefu sana. Na hata nilipoingia asubuhi nikamwahi kumwambia hongera, hongera sana, na nitapata bahati labda na mimi kuchangia. Lakini la pili ni kushukuru wewe kwa kuniona nje ya utaratibu na mwongozo wa kanuni, lakini ukatupa nafasi kama alivyosema Mheshimiwa Michael Mwakamo. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda niseme tu tafsiri ya kwanza ya jeshi letu la zimamoto. Kwenye taarifa amejaribu kuisema kwamba kabla ya mwaka 2007 tulikuwa tuna taratibu hizi ndani ya halmashauri zetu, lakini jeshi la zimamoto na uokoaji linaundwa kwa kufanya kazi chini ya sheria namba 14 ya mwaka 2007 Fire and Rescue Force Act. Mheshimiwa Spika, majukumu ya msingi sana lazima tuyafahamu. Moja ni kuzima moto na kuokoa maisha ya mali katika majanga yatokanayo na moto, mafuriko, tetemeko la ardhi, ajali za barabarani pamoja na majanga mengineyo. Sasa Mheshimiwa Spika, katika upana huu wote hatumuoni jeshi hili likiwa lina majukumu yote kama manne niliyowasema. Tukimwangalia haraka na maono ya wananchi dhidi ya jeshi lenyewe, unaweza ukamuona yupo tu kwenye eneo la moto, la kuzima moto, lakini umuoni kwenye mafuriko, lakini umuoni kwenye majanga ya barabarani, lakini umuoni kwenye majanga mengine ambayo nimejaribu kuyasema hapa kama vile matetemeko ya ardhi na kadhalika. Kule Kagera yalitokea, lakini na maeneo hata hapa Dodoma, lakini hatukuwahi kuwaona. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme naiunga hoja mkono katika mapana tu ya kwamba pawepo na MOU kati ya halmashauri lakini na jeshi la polisi, jeshi la zimamoto. Lakini na mimi hapa niwe very specific. Ishuke chini, lakini katika zile halmashauri za miji na majiji zenye uwezo zikaisaidie bajeti ya zimamoto, sababu kwa serikali kuu peke yake kwa majukumu haya niliyosema yote kwa mujibu wa sheria inayounda zimamoto haiwezi kutekeleza. Kwa hiyo wakisaidiwa inawezekana wakaweza kufanikisha, lakini wale wasiokuwa na uwezo, wale wasiokuwa muda wenyewe jamani.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo mtajuana baadaye. Mheshimiwa Mtemvu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Neema Mwandabila.
Mheshimiwa Spika, nitaka nimwambie kwamba yeye anatoka halmashauri ya mjini Dar es Salaam. Haya mambo ya ununuzi wa haya magari ya fire inawezekana. Kama halmashauri ya mji wa Tunduma imeweza kununua, wenyewe Dar es Salaam wanashindwa kitu gani? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mtemvu,
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Hajanielewa tu hoja yangu, maona kaiunga mkono tu ambacho nilichokuwa nakisema.
taarifa hiyo unaipokea?
Sikukataa kwamba halmashauri za miji na majiji makubwa ziweze kusaidia bajeti kuu ya serikali kununua ili hawa wadogo wasinunue, na ndicho alichokuwa ananiambia, nyie mnaweza. Ni kweli tunaweza katika jiji la Dar es Salaam. Na Mheshimiwa Spika, niweze kukuambia kwa haraka tu, katika majanga haya kama majukumu ya jeshi hili limeshindwa kutokana na vifaa. Mimi natoa mfano tu mafuriko. Katika kipindi cha mafuriko ndani ya jimbo langu nimepoteza watoto wawili, lakini jinsi gani ambavyo nilikuwa najaribu kushirikiana na jeshi hili, lilikuja tu na maji na magari yake, lakini jambo lenyewe ni mafuriko, hawakuja na vifaa vingine. Siku tatu wananchi wa pale wa jimbo lile tulikaa kwenye maji tunatafuta katika njia zetu za loko, lakini na wenyewe wakaja wakatunga mkono kwenye kutembea na fimbo. Lakini tukauliza, je, mngekuwa na mbwa si angenusa kwenye vichaka vilivyojifunika? Mheshimiwa Spika, huwezi amini, ndani ya muda mdogo baada ya siku 10 akapatikana yule mtoto ndani ya kichaka ambacho hakipo hata zaidi ya mita 200. Kwa hiyo angekuwa na mbwa, Mheshimiwa Spika, ingetusaidia.
Haya, ngoja tuende vizuri. Mheshimiwa, muda wako umeisha, lakini unayo hii hoja ya Mheshimiwa mbunge?
Ninayo hoja hii Mheshimiwa Spika.
Uko nayo? Bei yake umeisoma inasomeka namna gani? Muda wako ulikuwa umeisha, kwa hiyo huu unaotumia ni wa kwangu. Fungua tu. Alafu soma bei yake anasema nini? Au nikusomee? Au umepapasa?
Nisaidie Mheshimiwa Spika.
Haya, inasomeka hivi bei yake. Anasema serikali ilete bungeni mswada wa sheria utakaoweka utaratibu wa kuwezesha halmashauri za miji na wilaya kuingia makubaliano ya ushirikiano MOU na Jeshi la Zima Moto na Uokoaji ya kununua magari ya zima moto na vifaa vya uokoaji. Haya, asante sana. Ni hapo nilitaka nikusomee.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo naiunga hoja mkono ya Mheshimiwa Tarimo.
Haya, asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Aida Joseph Khenani atafuatiwa na Mheshimiwa Jumanne Sagini.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi niweze kuchangia hoja iliyopo mbele yetu.